Zama za kijahili, yani anatoka mwanamke kashifa min mahasiniha, yani yuko wazi, kajiweka wazi, kisha anapita kwa wanaume akienda kwa miondoko ile ya kulingalinga, kama vile tu'ridhu nafsaha, anajitangaza kwa wale watu ili kama atatokea mwanaume atakayempenda amchukue. Yani hali kama hizo watu waliishi katika mambo kama haya, na ndio maana Mtume Muhammad sallam akasema mwanamke yeyote taatarat, kajitia manukato, kisha akatoka nje, liyajida rijala rihaha, ili wanaume wapate kusikia harufu yake ya manukato yale, fahiya zania, fahiya zania, huyo ni mzinifu. Hivyo ndivyo anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika walikuta watu wakiweka vimada. Mambo ya vimada hata leo yapo, ambayo haya ni mambo ya kijahili yalikuwa zama hizo. Mtume Muhammad sallam akaja kuyaondoa. Katika surati Nisa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mutakhidhati akhdan, kwamba watu wasiwekwe vimada. Kwa hivyo na vimada wa kike na wa kiume, aya zimekuja kote kote katika surati Nisa 25 na katika suratul Maida aya 5, wala mutakhidhi akhdan. Leo kuna vimada wanaume wanawekwa vimada, yaani wanawake zao wana hela wamewaweka wao, na kuna hao mutakhidhati akhdan, wanawake nao wamewekwa nini? Vimada. Mambo haya yote yameharamishwa, hayatakikani kuwepo, si ustaarabu. Kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuja kuondoa uchafu wa aina hiyo. Na ilikuwa katika zama za ujahil, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wakiweka wanawake wako ambao walikuwa wanaweka raya hamra ala babi manziliha, yani mwanamke anaweka bendera nyekundu katika mlango wake, ili wajue kwamba watu wanaopita wajue kwamba huyu mwanamke ni anajiuza, na kwamba anajiuza kwa pesa. Wewe unakwenda unalipa, alafu yani ukishaona ile bendera maki alama pale kwamba usiulize pale, unalipia tu kisha unaenda. Haya yote ameyakuta Mtume Muhammad sallam katika ulimwengu huu, kwa kuja kwake yeye akawa ameyaondoa. Kadhalika Mtume Muhammad sallam amewakuta watu wakinusuriana kwa kutumia asabia, yani wewe mtu kama kabila yako, basi yule ambaye sio kabila yako unamdhulumu. Lakini Mtume Muhammad sallam alipokuja hakutaka jambo hili, kataka dhalimu na madhulumu wote wanusuriwe. Aliyedhulumu ananusuriwa na anayedhulumiwa anafanya nini? Ananusuriwa. Aliyedhulumu ananusuriwa kwa kukatazwa kuendelea kufanya nini? Kudhulumu. Na aliyedhulumiwa kama kawaida kwamba yeye kadhulumiwa, basi arejeshewe nini? Arejeshewe haki yake. Hivi ndivyo walivyokuta Mtume Muhammad sallam watu, na akaishi nao katika hali, akawabadilisha kutoka katika hali mbaya na kwenda katika hali nzuri. Wale wenye nguvu waliokuwa wanakula mali za madhaifu, hayo ameyakataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuta kuna mambo mengi ya ajabu. Moja katika habari hii ya ndoa, yani mtu mkewe kama nilivyoeleza mwanzo, akimaliza hedhi anaweza kumpeleka kwa mwanaume mwingine ili akabebe mimba ili waje kupata mtoto aliyekuwa mzuri. Lakini kuna nyingine kubwa kuliko hiyo, ambayo hii ni nikahu arrahat, yani aljamaa, kwamba kundi la wanaume linatafutwa, kundi la wanaume linamwendea mwanamke mmoja, yani maduna al-ashara, chini ya wanaume 10. Fayadkhuluna ala almar'a kulluhum au kulluhum yusibuha, yani yujamiha, wanakuja wanaume chini ya 10, yani 9 kushuka, wanakutana na mwanamke kwa mara moja, yani wote wanamwendea mwanamke kwa mara moja. Kisha yule mwanamke akija kuzaa, anatafutwa mtu mtaalamu wa kujua kwamba Kama anaweza kuona kwamba mwanaume gani ambaye anaweza kumfananisha yule mtoto na katika wale wanaume tisa wale waliokutana na yule mama, alafu moja kwa moja yule mwanamke atamchagua kwamba huyu ndo awe, huyu naona ndo baba wa huyu mtoto. Yaani vitu hivi sijui hata kama zama zetu sijui kuviona. Yaani wewe ima ni mkeo ili upate mbegu nzuri, au mwanamke tu anaendewa na wanaume wote hao, kisha watu wanakuja, kisha wanaitwa wale wanaume waliomwingilia yule mama kajifungua, alafu au mama anaweza kusema huyu ndo awe baba huyu mtoto basi, na akishasema hivyo anaingia kwenye nasabu yako. Au kaitwa mtaalamu wa kufananisha, anasema mimi naona katika wanaume hao waliotembea nao wote hawa baba wa mtoto huyu atakuwa huyu. Sasa wewe jiulize kwanza, madhara gani yanayopatikana kwa wanaume tisa kukutana na mwanamke mmoja, mambo ambayo ya ajabu sana ambayo yalikuwa yakifanywa zama hizo, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta nayo hawa watu. Kwa hivyo Uislamu umekuja kuondoa haya yote mambo machafu, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema laqad manna Allahu ala almu'minin, hii ni neema kwa walimwengu. Na huyu Mtume Muhammad sallam ametumwa kwa watu wote, sawa wale wanaomtaka na wale wasiomtaka, wote ni mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumegawanyika umma huu wa Mtume Muhammad sallam katika makundi mawili, kuna ummatu alijaba wa ummatu da'wa. Yani umma wa Mtume Muhammad sallam umegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Humo ndani wamo Waislamu, wamo Wakristo, wamo Wayahudi, wamo wasiokuwa na dini. Wote hawa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu waumini ni ummatul ijaba, yani ni umma ulioitikia wito wa Mtume Muhammad sallam na kumfata mtume. Na huu umma mwingine ambao haujamfuata unaitwa ummatu da'wa, ni umma wa kulinganiwa ili uje wapi? Huko kwa Mtume Muhammad sallam. Lakini asili huo wote ni nini? Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, katika wale wenye kusikia maneno na kufuata mazuri yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin nak sa'adaka a'da ad-din wa akhtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma arham man fil qubur min almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.